Na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameongoza kikao cha kwanza cha kamati ya utekelezaji wa mpango wa Nairobi Rising, ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya jiji la Nairobi na serikali ya Kenya. Mpango huo unaokadiriwa kugharimu takriban shilingi bilioni 80 unaweka mikakati ya kubadilisha jiji la Nairobi kupitia uwekezaji katika maji, barabara, masoko na miundombinu ya mijini. Mpango huo uliwasilishwa kwa kamati ya utekelezaji ili kuharakisha miradi inayotarajiwa kubadilisha uchumi wa jiji na utoaji huduma. Mwandishi wetu Mike Kaguongo anaripoti zaidi.
Mpango wa kuboresha jiji kuu la Nairobi almaarufu Nairobi Rising umeibuka kuwa mojawapo ya juhudi kubwa zaidi za kubadilisha jiji la Nairobi katika historia yake. Uwasilishaji kwa kamati ya utekelezaji unaonyesha kuwa mpango huo utagharimu takriban shilingi bilioni 80, ukileta pamoja serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kuratibu miradi mikubwa ya maendeleo ya miundombinu na huduma za mijini inayolenga kubadilisha jiji la Nairobi. Kulingana na uwasilishaji huo, mpango huu utazingatia sekta kadhaa muhimu ikiwemo maji na usafi wa mazingira, barabara salama, mageuzi ya masoko na uchumi wa mijini pamoja na maendeleo ya mazingira. Chini ya mpango wa maji na usafi wa mazingira, miradi ya kipaumbele ni pamoja na uboreshaji wa bomba la maji la Ngetho Gigiri, upanuzi wa mifumo ya maji taka hadi kwa wananchi pamoja na ujenzi wa mtambo mpya wa kusafirisha maji taka eneo la Kariobangi.
This agreement, which we have really been looking for, and I can assure you, even when I was a senator, I was looking for this because the capital cannot be financed and run just like any other county.
Mpango wa Safe Streets unalenga ukarabati wa barabara, maboresho ya barabara katika wadi, mifumo ya kupitisha maji ya mvua pamoja na upanuzi wa taa za barabarani ili kuboresha usafiri na usalama jijini. Mpango huo pia unapendekeza ujenzi wa masoko ya kisasa katika wadi mbalimbali ili kurasimisha biashara zisizo rasmi na kusaidia wafanyabiashara wadogo wanaochangia pakubwa uchumi wa Nairobi.
The cooperation agreements looks at certain areas. It looks at roads and infrastructure. It looks at housing. Of course, the river regeneration coming at a time when we've had quite a disaster.
Hata hivyo, mfumo wa ushirikiano unaosimamia mpango wa kuboresha jiji la Nairobi unakabiliwa na kesi mahakamani zinazopinga uhalali wake kikatiba, huku baadhi ya wapinzani wakidai kuwa baadhi ya majukumu yanayotekelezwa ni ya serikali za kaunti. Licha ya changamoto hizo za kisheria, maafisa wa serikali wanasema utekelezaji wa miradi utaendelea, huku serikali ikilenga kuifanya Nairobi kuwa jiji la kisasa na lenye ushindani wa kimataifa barani Afrika. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.